What's up guys? Kama kawa kama dawa, hii ni URBAN FRESH with your host Atilla Mazanda.
Ndani ya URBAN FRESH leo hii, msanii aliye hit enzi za the 90s, talking about Robert Sylvester Kelly aka R. Kelly, ameongezewa tuhuma nyingine ya unyanyasaji wa kijinsia kwa wavulana wawili waliokuwa chini ya umri enzi za early 2000s kutokana na chombo cha sheria cha Marekani kiitwacho NPR. R. Kelly ambaye hadi sasa anakabiliwa na mashtaka 22 dhidi ya wasichana wadogo na wanawake, but now prosecutors wanadai R. Kelly alianzisha mahusiano ya kimapenzi na mvulana wa miaka 17 ambaye walikutana Chicago McDonald's, na mvulana huyo alimtambulisha Kelly kwa mwenzie mwingine aliyekuwa na miaka 16 kwa muda ule. Inavyosemekana kulingana na prosecutor, wavulana hao wawili walifosiwa kufanya tendo la ndoa kwa wasichana wake Kelly na kurekodiwa. R. Kelly kwa sasa bado kashikiliwa in Brooklyn akiwa anasubiria jaribio la kesi yake which itakuwa inaanza mwezi wa 8 tarehe 9 mwaka huu. On to the next one, mkali wa rap Kanye West baada ya kufanya listening party ya Donda album na pia kutotaja lini album hiyo itaachiliwa, inaonekana Yeezy anatoa juhudi nyingi sana kuhakikisha LP ikamilike kwa namna yoyote ile. Kutokana na TMZ, Kanye West amehamishia makazi kwenye Mercedes-Benz Stadium mjini Atlanta. Just so you know, ni kwa muda mfupi tu. Uwanja huu ndipo listening party ilifanyika, kwa sasa ndo makazi yake hadi album ikamilike. Kwa namna nyingine, Kanye alicancel show ya 2021 Rolling Loud Miami Festival over the weekend ili kutumia muda huo kumaliza album hiyo. Though bado tarehe ya kuachiliwa kwa album hiyo ya Donda haijatoka bado, speculations inaweza angukia mapema mwezi ujao. Mwakilishi na media personality wake who goes by the name Justin LaBoy amesema kupitia mtandao wa Twitter kwamba tarehe 6 August ndo targeted date ya album hiyo kutoka. Anyway. And lastly but not least, vita maneno dhidi ya Cassidy na Tory Lanez inaendelea. So earlier this week, rapper wa hitmaker ama Hustler Cassidy kupitia mtandao wake wa Instagram alishare video inayoonyesha jinsi Tory Lanez is influenced na style ya Cassidy, yani clips za Tory Lanez na rhymes za Cassidy. Then later, Lanez akakiri kuwa Cassidy ni mmoja wa wasanii wake anaowakubali sana. However, Cassidy hakukubaliana nayo. Kupitia Hip Hop Uncensored podcast, Cassidy alifunguka kuhusiana na swala hili baada ya Tory Lanez kusema kuwa alikuwa anatoa heshima kwake. Anyway, rapper Cassidy aliona kwake ni kukosewa heshima hivi na kusema Lanez aliiba rhyme zake bila watu kugundua hilo, though mashabiki wa Cassidy walikuwa wanaona kwamba Lanez anaibia kwake. Anyway, that was URBAN FRESH kwa leo, and shout out to Billy Stores kwa kunivalisha pamba kali kabisa. And don't forget to subscribe on our YouTube channel Furaha TV. Just click that red button right there. Click it. And please follow us on our social medias account, which is Instagram, goes by the name Furaha TV 1, Twitter Furaha TV, na pia Facebook Furaha TV. We got you and we're wrapping up and we're out.